Cha Tiffah Dangote mtoto wa Zari the Boss Lady kimemfikia Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya Diamond Platnumz kuonyesha maelezo kuhusiana na furaha yake ambayo yuko nayo kwa ajili ya kuwaona watoto wake, namzungumzia Prince Nillan pamoja na Tiffah Dangote. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya Diamond kuonekana kwamba ameshawasili kule SA ama South Africa, na hii imekuwa ni mara ya pili katika mwaka huu 2021. Mara ya kwanza alienda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaenda kukamilisha albamu yake mpya kabisa ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni. Kwa hiyo hii imekuwa ni kama mara ya pili, na mara ya kwanza tuliona kabisa ukaribu na watoto wake, namzungumzia Prince Nillan pamoja na Tiffah Dangote, ulikuwa ni mzuri kinoma noma, na ile ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, tuliona kabisa walikuwa wanaenda outing, zilikuwa za hapa na pale. Kwa hiyo hii bana imekuwa ni kama mara ya pili, na nikukumbushe kwamba safari hii ya Diamond Platnumz bado haijajulikana ni kipi ambacho kimempeleka kule South Africa, lakini mwisho wa siku nikukumbushe kuhusiana na issue ya watoto wake kati ya Tiffah Dangote pamoja na Prince Nillan. Kuna video ambayo imekuwa ikisambaa sana kupitia mitandao ya kijamii ilimuonyesha Tiffah Dangote akiwa analia, na mwisho wa siku baada ya video hiyo kusambaa tulimwona Mama Dangote aliposti picha ya Tiffah Dangote, alafu pia chini akaandika caption na kusema kwamba Zari inabidi amrejeshe mjukuu wake nchini Tanzania, na Zari mwenyewe alisema kwamba yes, yuko tayari kabisa kutokana na kwamba Tiffah Dangote amekuwa ni msumbufu sana na kazi zake Zari zimekuwa zikimbana sana. Kwa hiyo mwisho wa siku akasema kwamba yes, yuko tayari kabisa kumleta Tiffah Dangote nchini Tanzania. Lakini baada ya hapo tumeona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz safari hii ameamua pia kwenda kule South Africa kwa ajili pia kukaa karibu na wanaye. Na nikukumbushe kwamba miongoni pia kitu ambacho kilikuwa kinawatia wasiwasi sana mashabiki wa Diamond Platnumz ni ukaribu wa Tiffah Dangote pamoja na Prince Nillan pamoja na mtu mzima Ducky Styron ambaye ni mwanaume ambaye pia yuko na Zari the Boss Lady kule nchini South Africa, au sio? Mambo ni mengi sana kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa pia Ducky Styron anachukua jukumu pia la malezi ya Tiffah Dangote pamoja na Prince Nillan. Anazungumzia kwamba ule ukaribu wa baba unakuwa unachukuliwa na Ducky Styron. Kwa hiyo watu wakasema kwamba yes, Diamond inabidi afanye namna hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku pia watu wanaweza kumsahau kabisa mtu mzima Diamond kutokana kwamba wanaonekana wapo karibu kabisa na Stallion. Kwa hiyo mwisho wa siku pia kilio kinaweza kawa kimesikika kwa mtu mzima Diamond, na Diamond ameamua kufunga safari mpaka nchini South Africa kwa ajili ya kwenda kuwaona watoto wake, au sio? Na ameandika kupitia kurasa wake wa Instagram kama hivi, ameandika kwamba touched down safely in SA. I can't wait to see my angels. Prince Tiffah, Princess Tiffah, Prince Nillan, au sio? Alafu pia chini pale akatagi hiyo challenge, au sio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Niandikie comment yako kuhusiana na ukaribu wa baba pamoja na mtoto. Nahisi kwamba je, baba akiwa amekaa umbali mrefu sana na kwa miaka mingi bila kumuona mwanae, je, mwanae anaweza akapoteza ile anasema ile hamu ya kuona baba, au kusema kwamba yes, nina baba yangu na nini na nini na nini. Niandikie comment yako hapo chini, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Bana, hii inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. Hakikisha kwamba hii dose bana haikupiti hata kidogo, kwa ajili ya kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya burudani. Kukumbusha kwamba hii ndio timu pekee kabisa in town ambalo nahakikisha kwamba nakusogezea story zote kali ambazo zinafanya vizuri kina manoma kwenye mitandao ya kijamii, zile story ambazo zimemake headline kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia kwamba kupitia Twitter, Instagram, Facebook, sisi tunakusogezea alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Lakini pia tunahakikisha kwamba naingia kitaani katika chochoro zote za nchi ya Tanzania kusakura A na B kuletea C yenye ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunakumilikisha burudani ya kushare kabisa, kuhakikisha kwamba kila siku unaendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Call me Daktari Rojali Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram, natumia kama MC Otman, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia tufollow kupitia Kim Media, utakuwa pia umetisha kinoma noma, si ndio? Chenye sisi tunafanya kila siku ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG, si ndio? Sasa wewe kazi yako ni moja tu, kuhakikisha kwamba una share kile ambacho sisi tumekumilikisha since day one. Sasa share kwa washikaji zako, ndugu, jamaa pamoja na rafiki, utakuwa umetisha kinoma noma, si ndio? Lakini pia hakikisha kwamba una like na kucomment kwa kile ambacho unakuwa unakisikiliza na kukitazama kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi OG. Sasa sikiliza, hakikisha kwamba usha subscribe na kugusa alama kengele hapo chini, kwa sababu nini? Jue yajayo yanafurahisha, si ndio? Sasa cha msingi ni kwamba je, upo tayari? Kama upo tayari, itakuwa ni kibabe, itakuwa ni nzuri, itakuwa ni samu, alafu itakuwa ni OG. Bye bye na kwaheri kwa sasa.